Mambo mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao, mambo yanaonekana kwenda vizuri zaidi. Lakini sambamba na hayo, klabu ya soka ya Simba imeamua kuweza kurudisha majembe yake yote yale ambayo alikuwa akiweza kuwaaminia kwenye ile misimu ambayo klabu ya soka ya Simba walikuwa wakiweza kufanya vizuri. Sasa ni rasmi ya kwamba wanarudisha jembe lingine ndani ya uongozi wao. Ni nani huyo ambaye anarudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club? Utakwenda kumjua hapa kwa sababu kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, basi bila shaka mimi nimekusogezea hapa kutokana na ile issue ambayo inayoendelea kwa sasa. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni mazuri kwa upande wa Simba Sport Club kwa kile ambacho kimetangazwa. Details zote niko nazo hapa. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kile ambacho unakitaka kinakufikia kwa wakati na kile unachokitaka unakipata kama kilivyo. Nani huyo ambaye amerudi kwenye kikosi cha Simba? Ni huyu hapa. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu alama jekundu lililoandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika kile ambacho wameweza kukiweka bayana kwa siku hii ya leo. Ni kitu gani hicho? Ni hiki hapa, karibu. Ebana, klabu ya soka ya Simba Sport Club wameamua kwa dhahiri shaili kwa kauli moja ni kwamba sasa wanakwenda kuweza kufanya mapinduzi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara mara baada ya kuweza kushusha majembe mapya ndani ya kikosi chao chini ya kocha mkuu Fadlu Davids, kuweza kuhakikisha kwamba majembe yanakuwa ni mazuri ambayo yanaweza kuleta ushindi kiwanjani. Sasa wameamua kulileta na pia jambo ambalo italeta hamasa kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba kuweza kuipambania zaidi klabu yao. Na sasa inaelezwa kwamba baada ya misimu takribani misimu mitatu toka alipoweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club na kwenda kujiunga na wapinzani wa klabu ya Simba, si wengine wanazungumzia ni Young Africans. Inaelezwa kwamba sasa ni tayari ni kwamba anarudi kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Taarifa zinaeleza kwamba aliyewahi kuwa msemaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, hapa nazungumzia Haji Sunday Manara, moja kati ya watu ambao waliweza kushawishi moja kati ya mashabiki wengi kwenda kujiunga na kuitizama na ama kuifuatilia ama kuufuatilia mpira wa Tanzania, ni miongoni basi ni Manara. Amekuwa na ushawishi mkubwa. Manara alitoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sio vizuri kwa sababu kulikuwepo na maneno ambayo alikuwa akiweza kuzungumzwa huku na kule, vita ikawa ni kubwa kweli kweli kati yake yeye na mwekezaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ama rais wa heshima Mo Dewji, kutokana na sintofahamu ambazo zilikuwa zikiweza kuendelea kwenye kikosi hicho. Hivyo basi akaweza kutangaza kuondoka kwenye kikosi hicho na kuhamia kwa wapinzani wa Simba ambao ni Young Africans, ambako huko akahudumu katika nafasi hiyo. Baadaye akakumbwa na kazi ya kuweza kufungiwa kwa miaka miwili, lakini baadaye akaweza kuondoshwa na kuwa shabiki tu wa kawaida wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Sasa taarifa zinaeleza kwamba kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, inaelezwa kwamba mambo yanaonekana ni mazuri kwa upande wa Simba Sport Club, ambapo Simba wanaamini ya kwamba kuwa na hapa nazungumzia Kukuwa na Haji Sunday Manara kwa mara nyingine tena kutaleza kuleta chachu kabisa katika eneo hili la habari ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo taarifa zinaeleza kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa taarifa zinazosemekana mitandaoni, wanapanga kwenda kumtambulisha Haji Sunday Manara katika kilele cha siku. Hapa anazungumzia ya Simba Day, ambapo inaelezwa kwamba Haji Manara anarudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, huku ikielezwa kwamba mambo yanakwenda kuwa ni mazuri kwa upande wao, ambapo inaelezwa kwamba Manara anarudi zake kwenye nafasi yake ile ya kuwa msemaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, huku taarifa zikisema ya kwamba Ahmed Ally atapewa majukumu mapya ndani ya klabu hiyo ya Simba, ambapo tetesi hizo kutoka Msimbazi ni kwamba aliyewahi kuwa ofisa habari wa klabu ya Yanga na Simba, Haji Manara anarudi kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuchukua nafasi ya Ahmed Ally kama msemaji mkuu wa klabu. Endapo mpango huu utatimia, Ahmed Ally atapewa majukumu mapya ndani ya klabu hiyo, ambapo Haji Manara ana rekodi ya kipekee ya uelewa wa mawasiliano na kuhakikisha mashabiki ambapo inaelezwa kwamba anakwenda kurudi katika nafasi ile ambayo aliyokuwa amezoea kuweza kuifanya vyema kabisa. Hapa anazungumzia Haji Sunday Manara, huku klabu ya soka ya Simba Sport Club wenyewe wanasema ya kwamba watatoa taarifa juu ya kuweza kuthibitisha hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu kumekuwepo na maneno na wamesema ya kwamba hivi karibuni watatoka hadharani kuja kuweza kulizungumzia hilo jambo ambalo linaloendelea na kuweza kuliweka ama kulitolea ufafanuzi kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa wiki hii nzima. Story ni kuhusiana na Haji Sunday Manara kuweza kurudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini licha ya kocha Fadlu Davids unaambiwa kusifu usajili uliofanyika, bado amesema anahitaji mshambuliaji mmoja mwenye uwezo wa kufanya maamuzi binafsi mbele ya lango la mpinzani. Akizungumza kutoka Tanzania, kwa sababu tayari amesharudi kutoka Misri baada ya kuweza kumaliza kambi huko nchini Misri, na Fadlu amesema msimu unaokuja watahitaji kufanya vyema kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kuwapita wapinzani wao Yanga, hivyo wanahitaji mshambuliaji wa maamuzi binafsi yenye faida kwa timu. Unakumbuka baadhi ya mechi ngumu msimu uliopita walikuwa wanakosa mchezaji mkubwa ambaye anaweza kukupa kitu, anaweza kuamua mchezo mkubwa, mfano mechi ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane ya Morocco, dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunakosa mchezaji kama huyu, alisema Fadlu. Anasema wanahitaji mshambuliaji huyo ambaye anaweza kuibeba Simba Sport Club mgongoni kwake mambo yanapokuwa magumu uwanjani. Bado kuna siku kadhaa ambapo dirisha la usajili kufungwa, wana uwezo wa kupata aina hiyo ya mchezaji ili kukamilisha kikosi kabla ya kuanza msimu mpya wa mashindano, alisema Fadlu. Aidha alisema suala hilo analiacha mikononi mwa rais wa heshima wa klabu hiyo Mo Dewji na wadhamini wa klabu ambao ni Jailuti chini ya mkurugenzi wake, ambapo wanaweza kufanikisha usajili huo, ambapo wanasema ya kwamba wanahitaji mashine ya hatari kwelikweli ambayo itakayoweza kuweza kufanikisha ile azma yao ya kuweza kupindua uteja ule ambao waliokuwa nao, ambapo wamekosa mataji matatu makubwa katika misimu mitatu mfululizo. Unaweza kushuhudia namna gani ambavyo wamekuwa na hali tete kweli kweli. Hapa nazungumzia kwenye kikosi chao. Kwa hiyo Simba wanahakikisha kwamba kile kinachowezekana wanakifanya. Kuhusu story ya Haji Manara, niweke maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Unadhani kurudi kwa Haji Manara ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutaweza kuleta chachu, kutaongeza nguvu, kutaleta hali ya upambanaji, ama wewe unadhani watakuwa wamekosea kuweza kumrudisha Manara kwenye kikosi chao? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.